Rais Samia anakwenda kuandika historia sasa katika nchi hii. Wote tumesikia kwenye bajeti ya serikali ya Wizara ya Afya mradi mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya Muhimbili ambao utakwenda kutumia karibia bilioni 630, unakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta hii ya afya. Na mtaalamu ananiambia maboresho yale ya mradi karibia eneo hili mnaloliona, sababu eneo hili kama ambavyo nimesema kwamba tangia mwaka 1905 mpaka leo kazi kubwa iliyokuwa ikifanywa ni maboresho tu. Tunaboresha eneo hili, tunaboresha eneo hili, lakini wataalamu wanatuambia yako majengo yana zaidi ya miaka 70 ambayo hata ukifanya maboresho leo hii baada ya miezi mitatu, miezi minne, hali inarudi kama ilivyo. Kwa hiyo kwenye hilo tumshukuru sana na tuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu sasa wa kufanya ujenzi mpya wa hospitali hii ya Muhimbili. Nadhani kwenye hilo Mheshimiwa Rais anakwenda kuwa rais wa karne mpya kabisa kwa kuandika historia iliyotukuka katika uongozi wake. Ni imani yetu kwamba madaktari, wauguzi, lakini pamoja na watoa huduma mbalimbali wataendelea kuthamini jitihada hizo. Na hayo yote yanafanyika, hayafanywi kwa utashi binafsi wa Mheshimiwa Rais, yanafanyika kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi mwaka 2020 tukiwa kwenye uchaguzi kwamba tutaboresha sekta hii ya afya na tutaifanyia mageuzi makubwa kwenye vifaa, upatikanaji wa vifaa, vifaa tiba, lakini upatikanaji wa wataalamu. Kwa maana upatikanaji wa wataalamu, serikali itasomesha wataalamu wa kutosha ili huduma hizi za kitabibu ziweze kutolewa ndani ya nchi yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.